Kwa wasanii, teknolojia ilipokuja iliwaacha wamoja salama na ikawafanya kidogo wengi wapate manufaa. Licha kwa kuna ambao teknolojia ilipokuja iliwaacha kwenye wakati mgumu sana. Hebu kidogo tupitie pitie hapa. Safari hii tunaenda hadi moja kwa moja Burundi. Nimepata maoni kwamba bana, okay, haya unatugusia vitu vya Congo ndio, kwa sababu wewe ni Mkongomani. Gusa kidogo na jirani, nikasema sio mbaya. Ninavyo vingi sana. So leo na kuanzia na huyo hapa. Hey.
Son Excellence Dogo A, $1000. Jimbo lako sista linavutia,
Kwa hakika
ni manjonjo, sema utakacho nitakupatia,
Saratoga,
ntanunua. Jimbo lako sista linavutia,
kwa hakika
ni manjonjo, sema utakacho nitakupatia,
Saratoga.
ntanunua. Nikicheki umbo lako, sura na tabia yako, ni mazuri macho yako, ni laini mwili wako.
Sura na tabia yako ni laini mwili wako.
Nikicheki umbo lako mama, sura na tabia yako, ni mazuri macho yako, ni laini mwili wako.
Sura na tabia yako.
Ungenipa picha yako ama basi namba yako we, nisikie sauti yako, cheko yako, sister sister we. Jimbo.
I say, haya kimeshachangamuka. Umeshachangamuka hapo ulipo eh? Anaitwa Dogo A. Anaitwa Dogo A. Nimefuatilia kwenye mitandao yake, nikatamani kujua jina lake halisi anaitwa nani. Ndipo nilipokuja kukutana na jina la Umwami Khaled. Sijaamini kweli kwamba ndo jina lake, lakini ndo jina ambalo nimeligundua kwamba kwenye mitandao baada ya kufuatilia kuchimba sana, nikakutana na ile jina la Umwami Khaled. Sijui kama ndo hata Warundi mnaitamkaga namna hiyo. Dogo A ni kati ya wasanii ambao walivuma sana. Alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa na sauti nzuri. Mimi nakumbuka nina mambo mengi sana ambayo nilipitia kuhusiana na udogo huyu. Udogo bana, ningoja tu nikuwe mkweli leo. Aliwahi kunipotezea demu huyu. Hivi unaenda kwa demu, unaenda kumtongoza, alafu demu anakujibu kwamba eti bana, mimi nampenda zangu Dogo A. Dogo A yupo Burundi, mimi nipo Nyarugusu bana, wewe nipende tu. Kuna mengi sana ambayo ametukia. Pari gani ambayo ilikuwa inapita Nyarugusu au na sehemu ambako kokote pale ambako ndio tulikuwa tunaishi kipindi kile ambako hutoweza kuplay Dogo A, yaani na pari yako bado ikaendelea kunoga. We nani wewe? Kibanda gani cha TV ambacho kilikuwa kinaonesha video zao, eh? Wanafanya kila shughuli yao alafu wasipomweka Dogo A na eti bado watu watazidi kuwa wengi na kufurahia. Yaani bado kama hujamweka Dogo A, wa mama hautawashika. Hata kama Rose Muhando kipindi kile naye pia ndo alikuwa anavuma, lakini ili uwaridhishe watu ni lazima uweke Dogo A. Teknolojia bado ilikuwa haipo sana kiasi kwamba endapo ungetamani kwamba kumsikiliza wewe mwenyewe, endapo usingekuwa mpenzi sana wa Isanganiro, radio ya Burundi ile, walikuwa na radio ya Kiswahili na radio ya Kinyarwanda, na radio ya Kirundi pamoja na radio ya Kifaransa. Hao wa Kiswahili ndio walikuwa wanachangana na Wafaransa pia. Usipowasikiliza hao bana, inabidi kwamba bana umnunue kwenye kaseti. Ndio zile kaseti zile ambazo tulikuwa nazo kipindi kile, ambazo unatakiwa upige mziki mwenyewe, you know. Unatakiwa kupiga kununua mapile. Unataka kununua mapile alafu ndio unakuwa unamplay pale. Dogo A. Tulienda mbali sana mpaka tukawa tunasikia kwamba bana, okay, huyu jamaa yeye na Nkurunziza, rais wa Burundi, ni mwipo wake, kwa hiyo Nkurunziza ni mjomba wake, ndio kwa maana pia Amekuwa akimsupport na Dogo alikuwa ameenda mbali, hata pia alikuwa anaimba nyimbo fulani ambazo kidogo za kuwahimiza Warundi kama hii hapa ambayo ndo anataka kuiplay hapa.
Ubunebwe ni umwansi w'iterambere ry'igihugu. Tuvire hasi rimwe turwanye ubunebwe. Ubunebwe ni umwansi w'iterambere ry'igihugu. Tuvire hasi rimwe turwanye ubunebwe. Atawuvuyemo twese hamwe. Tuvire hasi rimwe turwanye ubunebwe. Ubunebwe ni umwansi w'iterambere ry'igihugu.
DJ Elvis.
Tuvire hasi rimwe turwanye ubunebwe. Ubunebwe ni umwansi w'iterambere ry'igihugu. Tuvire hasi rimwe turwanye ubunebwe. Atawuvuye.
Haya bana. Haya bana. Ndio mambo ya Dogo A. Kwa hiyo kama vile jinsi nilivyokuwa nasema ni kwamba alijizolea umashuhuri sana, kwa maana ni msanii ambaye alikuwa ni mchipukizi mtoto, alafu alikuwa na sauti nzuri, alikuwa anafanya vitu vizuri. Kwa kuachia mbali huo wimbo ambao nimeuplay pale, kuna wimbo mwingine ambao unaweza kaenda kujitafutia mwenyewe ambao aliimba kwa ajili ya kumsifu rais, Rais Nkurunziza. Peter Nkurunziza, amani tunakudana, Mungu azidi kukubariki. Kuna washikaji ambao wanamfuatilia vizuri, wanamjua na watakumbuka huo wimbo ambao aliuplay, aliuimba kwa ajili ya rais, aliimba kwa ajili ya Rais Nkurunziza ambaye mpaka leo yupo madarakani. So kuna comment moja ambayo nimeipata, nimeifuatilia kwenye YouTube. Huyu mtu anaishi Boise, ameenda kwenye wimbo wa Dogo A hapa, hii Manjonjo, akaandika, jamani jamani, kuna watu waliopewa vipaji kutoka kwa Mungu. Kwa nini Dogo A au kutaka kuendeleza uzuri wa sauti yako? Hakika nimemisi wimbo mpya kutoka kwako. Nikaidaka hiyo comment, nikasema nope. Mbona ana nyimbo nyingi sana ambazo amezitoa akiwa mkubwa. Ushe kumsikiliza kweli eh? So hapa nakuletea nyimbo ambazo akiwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Tujaribu japo kwa kusikiliza mawili matatu, tuangalie je, alikuwa fit alipokuwa mtoto au saizi ndo yuko fiti zaidi na miaka yake yote ambayo saizi anayo eh? Twende kazi.
It doesn't matter. Krista wanje na na na. Just bring it. La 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 la. Nta soni mfise zo kwemera ko je ndamukunda, reka ndabisubiremwo mbere ndamukunda cane, n'abatari babizi nibace babimenyeraho ko jewe n'uyu dusangiye umutima ni mpwemu, ushaka kumenya igituma jewe namukunze cane, ntukibaze jewe ukibaza umutima wanje, kuko niwo wamwikundiye 100%, n'aya maso n'amatwi byarabishingiye intahe, n'aya maso n'aya maso n'aya maso n'amatwi byarabishingiye intahe, n'aya maso n'amatwi byarabishingiye intahe, n'aya maso n'amatwi byarabishingiye intahe, n'aya maso n'amatwi byarabishingiye intahe.
Okay, hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo, kati ya wimbo ambao ameuimba akiwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Lakini wimbo pia ambao ameutoa 2018. 2018 ndio huu hapa ambao pia nitakuja kuplay kama vile unavyotaka kusikiliza hapa. Wimbo huu unao watu 1225 pekee ambao wameshauona kwenye YouTube. Imenipatia mpaka ilinifanya kidogo nikawa na mawasi kwamba huyu ni Dogo A ninayemjua au ni Dogo A mpya ambaye simjui. Maana yake Dogo A, wimbo wako kweli ambao umeutoa wewe Dogo A 2018 August tarehe 31. Alafu ukawa na views 1225. Warundi 1000 1225 pekee ndio wamekuona, au hii namba ni mchanganyiko wa watu wote duniani, akiwemo pia na mimi ambaye ndio leo labda inawezekana nimeongeza moja ambayo imekuja kuwa watano katika 1224? Dogo A. Dogo A, kuna nini? Kuna nini katikati yako? Support yote ambao walikuwa wanasema kwamba eti bana mheshimiwa rais alikuwa anakupatia, hakupatii tena kabisa. Mbona bado mpaka leo yupo madarakani? Manake tulijua, tulisikia kwamba bana wewe ni mtoto wa mwipo wa Rais Nkurunziza. Kuna kipi kimetokea au sauti yako ya ukubwa hakuipenda? Hebu kidogo tusikilize ngoma, eh?
Hey, yeah, that's a marathon sound, just nothing, just bring it, man. Kubita. Our love was very sweet, sweeter than the sweetness. Suddenly you just ended it without telling me the reason. Nilikununulia kagari, kagari ka Ferrari, nilidhani tutakwenda mbali, ila sasa hunijali.
Okay, anaitwa Dogo A. Kwenye nimefuatilia mengi na nimekutana pia na vitu vingi sana. Kwenye Instagram anao followers ambao wamemfuatilia ni 811, huku akiwa na ambao anaofuatilia yeye ni 105, na amesha kuposti ya posti 14. Inawezekana ni mtu ambaye anakuwa anaposti alafu anafuta, anaposti anafuta. So sielewi. Licha ya kuwa vile vile pia nilipoenda kwenye Facebook niliangalia page yake nikakuta kwamba kuna page ambayo ipo ambayo ina watu ambao wamelike page yake ni 1127. Kwa hiyo nimeangalia pia kwa kutaka kujua kweli kwamba bana ndo atakuwa ni Dogo Janja fake, Dogo A fake. Hao ndio huyu Dogo A mmoja ninayemjua ambaye wimbo wake ulikuwa unasikika sana mbele ya watu wote, wakubwa kwa watoto walikuwa wanaupenda wimbo wa Manjonjo na nyimbo nyingi sana ambazo walikuwa wanazitoa, eh? Dogo A, kuna nini? Nauliza tena, support ambayo ulikuwa unapewa na mheshimiwa rais imeenda wapi? Ujomba kidogo umefutiliwa mbali au? Warundi, kuna nini? Kwa nini hamtaki kumsikiliza msanii huyu hapa? Tuendelee kumpatia, aendelee kuwa juu kama vile alivyokuwa juu kipindi cha utotoni. Mmemchoka? Amewafanyeni nini Dogo A? Lakini kwa kuachia mbali kutokana na kwamba muda wetu ni mchache, ngoja tukusikilizishe pia huu hapa, manake kuna vitu vikali sana ambavyo nimekuandalia vya Burundi leo. Nasemaje leo tupo Burundi?
To fit us out of here. To fit us out of here. To fit us out of here. To fit us out of here.
Anaitwa Big Fizzo Farious. Anaitwa Big Anaitwa Big Fizzo. Naomba unaitwa Leave Me Alone, niache mwenyewe, niache peke yangu. Leave Me Alone, niache au niache peke yangu, yes. Huu wimbo nilikuwa naupenda sana na nilikuwa naujua takriban wote, lakini labda inawezekana tu miaka kidogo iliyopita inaweza kanifanye kidogo nishinde kwenda naye pamoja, lakini let me try this today. Big Fizzo. Hey. Leave me alone. Had enough.
Don't even try to call me on the phone.
Leave me alone. Nilikupenda ukanipenda, chote nilitaka nilitenda, unachotaka nikakupa unachopenda, tulipotaka kujirusha tulikwenda, Kigosgos Calvados mara Petit Suisse, mambo ya msosi ilikuwa ni Petit
Nilikupenda ukanipenda, vyote nilivyopenda kichani nilitenda, nilikupa nachotaka nikakupa nachopenda, kokote ulikotaka kujirusha tulikwenda. Kigos Gos Calvados mara Petit Suisse, mambo ya msosi ilikuwa ni Odelis, Kibos Boss ndani ya text paka Saga Beach, kila weekendi tulikuwa tukisaga pochi, siku na mchana tunafanya kama party.
tunafanya kama party, yote sababu ilikuwa nikuridhishe, nikufurahishe, nikumungalishe.
Yote sababu ilikuwa nikuridhishe, nikufurahishe, nikumungalishe.
Wapambe nuksi wenzako wakulikishe, lakini hayo yote uliona kwamba yana maana. Nilishangaa sana uliyosema hapo jana, pesa lipokwisha ulianza kuzua noma. Fariazi fara kabwe, oh, Fariazi kala kabwela, hana pakula na kulala mlala hoi boy boy kiti.
Nilikaa chini sikujua nifanye nini.
I say anaitwa Big Fizzo, Big Fizzo eh.
Kula sikutamani, kulala sikutamani, kwa mambo leo nifanye
Big Fizzo alikuwa ni msanii mzuri sana ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Manake tofauti na kwamba bana ndo alikuwa anafanya muziki wa Big Fizzo, lakini vile vile alikuwa na nyimbo ambazo pia alikuwa anazungumzia maisha wakati fulani, kama vile hii hapa ambayo nataka pia tena ni play hapa uisikilize pia.
Yeah. You know this is Big Fizzo. Tunaongelea maisha hapa, au sio mwanangu? Kirimba app. The way you live is the way you live. Just keep it up, man. Come on.
Ooh, la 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 la, maisha haya gozi gozi. Ooh, la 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 la, ukilema utalala njaa. Ooh, la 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 la, maisha haya rozi rozi. Ooh, la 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 la.
Yeah.
Yeah.
Maisha buja, nuksi, mikosi, gozi gozi, lozi lozi, machungu na majonzi, japo tunapendeza, wengi hatuna kazi, kazi zenyewe nuksi, chochote ziingizi, si uongo sio siri, tulivyochakarika nikikwambia huwezi kubali. Kuna msemo unayosema siri ya kata jua mtungi, usishangae kuona vijana tunavuta bangi, sio sisi tu wanavuta hata mpaka madingi, wote tunavuta ili tupoteze mawazo, shida na matatizo, kila siku mfululizo, segere vurugu mechi hizi na hizo, Mola yaongeze maisha ya Fizzo, kwa kila kitu tengo, hakuna mpango. Nashangaa dada zetu bado nafanya maringo, nacheka sana naonea huruma.
Maisha haya no noma, noma. Maisha haya no noma, noma.
Maisha haya no no. Big Fizzo. Twende haraka haraka kwanza kwako eh. Tuna play ile pia na hii hapa.
Maisha haya no mikosi, mikosi. Maisha haya no noma, noma. Maisha haya no mikosi.
Kwa wale Warundi natamani japo hata wapa hawa ni tafsiri tafsirie.
Burira bukaribura
Manake mwenzangu hapa nasikia ni mziki tu.
wahindutse ndakubona
Warundi anasemaje hapo?
nk'imvura igiye kugwa, sinari nzi ko wogize impinduka ku mutima,
Hii ilikuwa ni wimbo ambao nilikuwa naupenda sana.
sinari nzi ku mutima
Naposikia mtima nasikia ni moyo, basi nasema tu atakuwa anaimba imba mapenzi maybe.
wawe wabaye urutare, nta kibi nakugiriye
Big Fizzo, Big Fizzo.
kandi naragukunda. Oya, oya, sinari nzi ko wonyihakanye. Oya, oya.
Haya bana, anaitwa Big Fizzo. Kuna jamaa langu ambaye tulikuwa tunaishi kambini Nyarugusu. Leo kidogo nina story nyingi sana za kule, you know. Kwa maana ndo nimepitia sana story nyingi sana ya wasanii wa Burundi. Nilikuwa bado niko pale nakula njegere sana. So nilikuwa kidogo na kusanya kusanya vitu katika akili. Hapa kidogo ninavyozungumza na wewe, yani ni kama vile kidogo nimesafiri. Mwili wangu upo hapa Marekani, lakini ni kama vile nimesafiri, nimerudi Nyarugusu katika yale maisha ya zamani. Bana, rafiki yangu ambaye ndo alikuwa na rafiki yangu, lakini vile vile ni mtoto wa shangazi yangu ambaye anaitwa Amani Muyengo. Tulikuwa tunazoea kumuita Tony. Tony Muyengo.
Jamaa huyo bana alikuwa anajua habari za Burundi, utafikiri anaishi Burundi, na kati mnaishi naye pale pale Nyarugusu, eti kwa sababu tu alitokea kama maeneo ya Burundi. Jamani, kwamba bana unaweza ukajikuta mnaachana, mnaachana kabisa, masaa ya kulala umemwacha ndo kwa sababu alikuwa anaishi B3. Unamwacha pale kwamba bana ndo analala, wewe unaenda nyumbani, okay? Alafu asubuhi atakupitia, mimi naishi K1, anatakiwa kupitia kwenye village yangu ndo anichukue twende College de la Charité. Mko njiani anaanza kuambia habari za Fizzo. Bana Fizzo amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Unamwambia jamaa, we tuliachana kabisa, wewe umeenda kulala. Ulipataje time ya kufuata habari za nani za Fizzo? Hauna redio. Si tu kwamba bana kipindi kile kulikuwa kumeshakuwa teknolojia, kwamba bana eti bana una simu niliangalia nini, hakuna. Yaani tulikuacha ukaenda kulala mzee wangu kwenye giza. Unawezaje kutuambia habari kidogo, yani habari zote za Big Fizzo? Utafikiri unaishi bado unani Bujumbura. Bana hao wasanii walipendeza sana, walipendeza sana na vile vile walipendwa na watu wengi, kwa maana watu wengi sana walikuwa wanafuatilia vitu vingi sana kutoka kwa wasanii wazuri ambao ni Big Fizzo, eh? Na alikuwa na mpinzani wake ambaye alikuwa anaitwa Lolilo, ambaye ndio tutakuja kumzungumzia pia hivi karibuni. Lakini vile vile ndio kama vile jinsi nilivyoanza kwa kuzungumza kwamba bana teknolojia kwa watu wengine iliwapatia manufaa mengi, licha kwa wengine kidogo nimeona kama vile kidogo imeanza kuwa katakata vile kwenye Steam. Ndio pale tunapokuja kwenye wimbo ambao ameupiga hivi karibuni, ambao sijauelewa elewa sana kwamba alikuwa anataka kumaanisha nini. Let me find it. Wimbo huu ameuita kwa jina la What is my name, What is my name. So ngoja kwanza ni uplay alafu usikie.
Bamba them know. Excuse me, rumors. Let me introduce myself. Them Bamba Cloud, them know my name. He's a baby. What's my name? What's my motherfucking name? What's my name? Sema FAR, I to the O to the U to the Z. Sema FAR, I to the O to the U to the Z. Need the F. Sema name. What's my motherfucking? What's my motherfucking name? What's my motherfucking name?
Oh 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 oh, what nini? Hebu unasemaje tena?
What's my motherfucking name?
Mama Nangae. Wimbo huu ukienda kutafuta kwenye YouTube, anaitwa Furious. Alafu What is my name alitoa toka 2014 na una 118,102 ya watu ambao wameshauangalia. Licha kwa nimejiuliza kwamba bana, okay, pamoja na nyimbo nzuri ambazo ulikuwa unatuimbia kipindi cha nyuma, kwa nini saizi kidogo ndo unaanza kuweka kidogo maneno ya ajabu ajabu? Au ulikuwa unafikiria kwamba bana wimbo huu utakuja kukompiti na wimbo ambao ameutoa Rihanna? Ulikuwa unafikiria kwamba bana wimbo wako utakuja kukompiti na wimbo ambao ameutoa Rihanna wa What My Name, eh? Kwa maana ukiangalia ndio hivyo, nawe pia unataka sasa ndio uweke kidogo maneno maneno ya ajabu ajabu pale hivi kwamba kidogo wa Marekani nao pia watakuwa wanatikisa yes yes yes, amesema hiyo neno, amesema hiyo neno. Ulikuwa unataka kumaanisha nini mzee baba kwa kutuwekea kidogo haya maneno haya?
Name. What's my motherfucking name?
Big Fizzo, Big Fizzo, nakupenda ndio kwa muziki wako, lakini hii moja kidogo natakiwa ubadilike. Ubadilike, sitaki tena uendelee kwenye hizi style za namna hii. Big Fizzo alikuwa na mpinzani wake ambaye jina lake alikuwa anaitwa Lolilo. Kama vile saizi kuna Diamond wa Tanzania na kuna Alikiba pia wa Tanzania. Ndio vile jinsi ya walivyokuwa ama jamaa wawili ni kama vile ndio walikuwa wanatikisa Burundi na kufanya kila mtu, yani ukimzungumzia Big Fizzo utasikia yule naye pia anamzungumzia mimi ni wa Lolilo. So tugusie kidogo na kwa Lolilo tusikie kwamba bana kuna lipi ambalo alikuwa nalo mzee baba Lolilo, eh? Lolilo yeye alijivunia sana featuring ambazo alikuwa anazifanya na wasanii wa Tanzania.
Kwa sababu pia wasanii wa Tanzania unajua kipindi kile nao pia walikuwa wanatafuta tafuta jina sana. Wakina Diamond hao ndo bado wana hustle sana, wanatafuta tafuta wapi ambako watapita. Kwa hiyo kilichokuwa ni kwamba bana walikuwa wanaenda Burundi kwa ajili ya kufanya featuring na wasanii wa Burundi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nao pia wanatengeneza jina. Alikiba alienda akafanya na Lolilo. Tuanze na Alikiba kwanza, eh? Maana yake ndio wimbo ambao upo kwenye plani saa hizi. So let's play this. Tumsikie Alikiba akiimba, au tuseme Lolilo akiimba na Alikiba.
Yeah. Huh. Keep it for real, top of the hook, get a Tanzania but the gang turn pop, pop. Niko na loli low, loli low. Yeah.
Giye kunyica kukubura byonoye umutima, buri cyo ndanga nkukubone nicyo nkora nkugaruke ndicuza mbabarira.
Walokutamani ni wengi, anayekupenda ni mimi. Usiwasikize you are mine, sitokuacha maishani. Ni nini mbaya mami, niambie nielewe. Ni nini mbaya sweetie? Oh, oh, oh.
Maneno matamu na kuimbia, hivi kwa nini unaniumiza? Si unafahamu na kuzimia, sasa kwa nini unanizingua?
Maneno matamu, maneno matamu na kuimbia, hivi kwa nini unaniumiza?
Okay. Maneno matamu ya Kilolilo pamoja na Alikiba. Haya, tumsikilize pia na Diamond akiimba, Lolilo akiimba na Diamond hapa.
Macho ya tamani kuwa nawe mpenzi, najua wewe ndo wa thamani na kuhitaji samani. Wewe wadai hani, macho ya tamani kuwa nawe mpenzi, najua wewe ndo wa thamani na kuhitaji samani.
Ni miaka mingi imepita, sijakuweka machoni baby, usiku silali na kuota, nakosa amani kukukosa.
Okay.
Samahani nimekosea.
Haya bana, tunaendelea kugusa mziki wa Burundi kama vile unavyojua. Haya, baada ya kufanya vile, kumbuka ndio hivyo, ilikuwa ni beef kati ya Fizzo pamoja na Lolilo. Jamaa naye pia akawa anashusha mabomu huku, huyu anashusha kwa bana, bwana, huyu anakuja kufanya collab hata na wasanii wa Burundi, wa Tanzania. Yupo mbali sana, aweza akafikia Fizzo. Maneno yakawa ni mengi sana kwa upande wa Lolilo. Unajua kwamba pia hata kuna wimbo ambao umeshawahi kuimba na Professor J. Professor J yule mkali wa nikusaidieje, eh?
Hey yo, Lilo, Lilo. Yeah, na bonge la brother yake Professor J the heavyweight.
Maisha duniani ya kutangatanga, ukikosa kushoto tafuta.
Mateso yameumbwa kwetu na sisi ndio mateso. Bado najiuliza ni nini kitakuwa kesho, mpaka mababu zangu walokufa na wakumbuka. Wengine wanajiuliza lini Jesus atashuka.
Kati ya wasanii ambao nawapenda sana katika kazi yao ambao wanakuwa wakiifanya toka kipindi kile nilipomjua na zile ngoma zake za ndio mzee mpaka leo hii. Licha kwa saizi yupo busy sana na ubonge ubonge, eh? Lakini leo tupo kwa Professor J, tupo bado kwa Lolilo. Kuna nyimbo zake ambazo unaweza kukuta kwenye YouTube kwamba bana zina hadi 1 million. So nafikiria kwamba labda teknolojia kidogo iliwatikisa tikisa hawa, licha kuwa haikuwatikisa sana, eh? Halafu kuna ngoma ya mwisho kama hii hapa ambayo ndo ameipiga kisasa sasa zaidi. Hii hapa.
Naho baduteranya nilizo baby, naho baduteranya
Amiri MA Production.
nacho mbona nokora, nacho mbona nogu.
Anaitwa Anaitwa Lolilo. Lolilo, mpinzani wa Big Fizzo. Lakini kuna wa mwisho kabisa ambaye ndio atafunga kipindi chetu siku ya leo. Nitakuwa nimefanya kosa la jinai sana endapo sitomgusia. Anaitwa Soso K. Soso K. Soso K. Huyu jamaa alipigwa masasi akawa ametoweka duniani. Alikuwa ni msanii ambaye pia nilikuwa napenda kazi yake. Kwa maana kidogo kati ya hizi nyimbo mbili ambazo nitaziplay leo ni kati ya nyimbo ambazo labda na wewe pia utakuwa ulikuwa unazipenda. Licha kwa ndo hivyo hatuna naye tena, hatupo naye duniani. Jamaa ametoweka.
Nikikweka ndani itawaje?
Nanyenyekea na nitatulia,
Nikikosa pesa itawaje?
navumilia sitokimbia.
Nipe raha weni roho yangu, iridhishe basi nafsi yangu. Nalia, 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 nalia.
Wataka nini? Sema, wataka nini? Sema.
Kama unipenda basi nipende sana, na kama utanipa nafsi we kwa sana, usiniache nihangaike na hiyo mawazo, takiwa nicheke mwenye uwezo weni wangu tu, sunaelewa, bila wewe tu mitapagawa. Jaribu kunipenda,
Nakupenda, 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 nakutaka.
sema kama haunipendi, sema kama haunitaki, namna navyonitenda mimi naona kama haunipendi tena.
Okay. Soso K. Eti Soso K never die. No. Soso K died. Soso K alikufa. Alikufa. Sio kwamba never die. No, alikufa. Tena alipigwa masasi akawa amekufa. Ilikuwa naumiza sana kuona msanii mzuri kama huyu amekufa. Sitaki sana kuchimba undani kutaona na vifo hivyo, lakini tulisikia sikia kwa mbali kwamba bana alikuwa kidogo na fujo na wasanii wenzie, ndio kidogo ikabidi wamchangamkie, wakamrusha masasi na ndio mpaka hivyo jamaa tunaye duniani. Lakini kuna kibwagizo chake kingine ambacho pia nilikuwa nakipenda pia huyu jamaa.
Yo, this is also K. Yo, this is also K. Yo, this is also K.
Anaijua anajua tu. Ulienda kaburini na mziki wako mzuri sana jamaa.
Yo, this is also K. Yo, this is also K in the house. Featuring Mark Principio and my little Farida. Be Mike Jamaican. Yo, let's go. Lucky boys, tuko ndani ya party. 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 Yo, this is also K in the house. Featuring Mark Principio.
Soso K never die. Soso K alikufa. Wimbo ambao nimeuplay wa kwanza ulikuwa unaitwa Itawaje, na wimbo wa pili unaitwa Boys Party. Walikuwa kwenye party wanajirusha, tujirushe vile. Unajua kipindi kile ambayo alikuwa anatoa hizi ngoma ndo Tanzania nao pia kulikuwa wakina Daznunda. Wako wanatupigia zile nyimbo zao za mapari pari zile. Wakiwa na huyu ambaye amekufa naye pia kwa madawa kulevya ambaye amefia South Africa, Mangwea. Kuna ngoma yao moja hivi nao pia ukisikia kimya kimya, zile ngoma za kimya kimya zile zilikuwa kama vile za pari pari nini na vitu vingi vingi sana ambavyo pia wamefanya. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile combination fulani hivi ambayo huku Tanzania pia nao wanaanza kushuka, wanaanza kuruka kwenye ngoma. Alafu na Burundi nao huku pia wanaendelea kukaza. Lakini jamaa huyo akawa amemtoa kwenye dunia. Akawa ameudedi. Akawa ameudedi, hatuna naye duniani. Mziki wa Burundi jamani, ndio ujumbe wangu sasa kwa Warundi. Mziki wa Burundi mmeupeleka wapi jamani, eh? Hivi Warundi mliopo huku kweli hamna uwezo wa kuendelea kusupport mziki wa Burundi tuendelee kuwa juu zaidi? Warundi vipi? Kuna nini ambayo inasababisha kwamba mziki wa Burundi tukaendelea kushuka zaidi? Warundi mpo wengi sana, kwa nini msiendelee kuwasupport wasanii wenu? Burundi endelee kuwa juu, tuendelee kuitangaza kimataifa, tuendelee kuitangaza kimataifa hata zaidi. Wasanii wao wakija huku wanafanya pari zile za kueleweka sana, eh? Wasichukulie kama vile watoto wadogo vile, eh?
Ukienda kuwafuatilia wasanii wengi sana wa Burundi wana mafollowers wadogo kwenye ma Instagram, hata kwenye ma YouTube vile vile wana ma subscribers wadogo. Facebook ndio hivyo hivyo pia, connection kidogo bado haijakuwa strong sana. Na wengi wao ukifuatilia ma interview zao wanasema kwamba bana, supporters bado imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo mimi nafikiria Warundi tu ni muda wa kusimama, tupende vitu vyetu, mpende vitu vyenu yani. Ni muda sasa wa Warundi kusema kwamba bana, okay, huu ni muda wa kujua wasanii wetu. Ni muda wa kuwapatia wasanii wetu power. Nimekugusia wasanii wanne ambao mimi najua kwamba bana, wewe Mrundi ambao unanisikiliza pale au wewe ambao unapenda muziki wa Burundi, huu muziki utakuvutia na utakukumbusha mbali, una storia nyingi sana za mbali. Hebu japo hata comment pale kidogo tuambie mawili matatu kwamba bana wewe, muziki wa Burundi ulikuwa na upendaje, ilikuwa na kuingiaje masikioni, na una lipi ambalo unaweza kuwaambia Warundi hivi kwamba waendelee kufanya vizuri zaidi katika muziki, eh? Au vipi? Ulikuwa na Boss Elvis, eh? Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star.
This is also K in the house, featuring my Principio and my little. This is also K in the house, featuring my
Dodea madem ndani ya string wako nami anatulia, wawili kwa pembeni wako wananipepea, nikitazama huko chini ndo pari shakolea, washikaji mchangani wako wanajichezea, wengine ndani ya maji wameshaanza kuogelea. Ni Lucky Boys Party Fiesta 100 kwa 100.
Lucky Boy, ndani party.
Like you know,